Ni kitu ya maajabu na ni kitu ya maana sana ukizaliwa na akili ya kufikiria. Dave, Mungu azidi kuku. Nikiona mwenye anakuguza poof, ni at your acting. Mwenye atakuguza to the name act, alafu uguze C D paf, utajua hujui. You will know what you don't know and you will regret the day you are born. Ona hiyo the wisdom kwenye Senior Dave kuna wisdom. Umeona venye Senior Dave kuna wisdom? Akona wisdom Anita. Anita, usiache Dave. Dave akona wisdom, wisdom ambayo ukiipewa wewe you can go far. Not that I'm praising Dave, but I'm talking the fact. Naongea ile kweli iko kwa roho yangu. Ile kweli ya maneno ndio naongea mimi. Senior Dave ako na nyota, wacha nikueleze. Ameshinda hata hao mapolisi. Anapata Charles anashangaa, huyu jamaa alizaliwa aje? Huyu jamaa ako aje? Huyu jamaa akili yake iko mbele sana. Huyu jamaa, no. No, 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 no. Huyu jamaa we ni mkali. Huyu jamaa ni mkali. Unaona? Senior Dave, Mungu akubariki. Mimi kwa sababu kwa nini napenda Senior Dave? Senior Dave nimeanza kumuwatch 2022. Hata haijaka. 2022. Since that day I never failed to watch Senior Dave. Because anafanya vitu legit. Hakuna akili, yani hakuna tactics zingine. Hakuna tactics zingine anaweza unaangukia tu. Huyu mama si alikuwa anafanya mkali, si amefall. Ama amefall kwa sababu ya pesa. Alafu kwa hiyo bag niliona Champe akibeba hii bag. Niliona Champe akibeba hii bag. Kama Champe anaweza kuja hapo ghafla, atatupeleka Marichoria hapo. Sikudanganyi. Sikudanganyi. Dave zidi kukua na huo moyo. Naona Chorea anaita Maura. Alikuwa nadhani amewahi na Dave amemtangulia. Yaani Dave think anafikiria mara tatu mbele ya Chorea. Alafu Mungu pia alifanya maajabu, simu yake ikaanguka, hana simu ya kuwatch. Come on. Wale watu wako pia tumewaziba macho. Come on. Tumekutuka hujui. Shenzi mkubwa type Tecno Spark 10. So Senior Dave, wewe fanya kazi, nimependa kazi ambayo unafanya na naona hii ndio mwisho wa Chorea. Huu ndio mwisho na huyu jamaa ni mchawi. Huyu jamaa ni mchawi. Nimesikia kitu mahali mama amesema hapo. Hajakaa nyumbani, hajakuja nyumbani 2 years. Atakuja hapo kweli kama ni 2 years hajakuja. Hey. Dave, fikiria haraka haraka. Unajua wewe ukifikiria mambo inaenda nywe. Ukishafikiria tuende tufanye hii mambo inaenda straight. Things go very nicely. Otherwise Senior Dave, Mungu azidi kukubariki zaidi na ufanye kazi kwa njia ambayo inastahili. Na Officer Charles and Officer George, sijui George, I don't know your name. Haki ya Mungu, kama kuna kitu mnataka marupurupu, haki Dave usiwanyime. Kama huna Dave, mra Dave anakuja tu line tu offline, hapa line, hata hakuna haja kuja live, watu wakutumia tu. Kama unataka backup, hata unajua baada ya hii kazi anafaa kaskari ka 10,000, ka 20,000, ka 5,000, ile ukunayo. Mungu akubariki, upea hawa watu kitu kidogo kidogo, hawa watu wanakusaidia. Please usiwawache hivi hivi. Hiyo ndio ombi langu. Na unajua pesa is everything. And mali pesa iko ndio watu wanakujanga wengi. Mkono tupu hailambwi. So just work with them good. Ukitaka mahitaji si lazima ukuje live tuchangiwe. Mtu ako nayo atumie Senior Dave, apate baba yake, apate Njagi na auwe Champion na auwe Chelvis. Mkifanya hivyo, manake hawa watu ukimwacha, disadvantage kubwa kuacha Champion na Elvis bado watakusumbua. Lakini the most important part of it, hakikisheni Chorea is no more. Tafadhali, hiyo ndio ombi langu. Otherwise, acha nikwambie kitu hapa. Huyu mama akijua Chorea akina bibi ya baba wa Senior Dave, maybe ataruka kile apigie Chorea kuje. Sasa hapo maybe anaanza mwambia aachilie baba ya Senior Dave na aache na Njagi. What next?
So the dawa medicine ya uchorea maura kifo. Kifo. Hizo ma 20,000 ma 50,000 unatumia mama yako, hizo ni za uwezi. I don't know how to describe this woman because ni mbaya kudescribe mama mkubwa kama huyu. I don't want to describe her. Nimempea heshima yake na I don't want to describe this woman. I need to give her respect. Hakuna kitu amenifanyia vibaya. Siwezi hangaika kumtusi mimi. Kwa sababu nikimtusi itakuwa kama natusi mama yangu, itakuwa kama natusi baba yangu, mama susu yangu, nitakuwa nimekosa heshima hata mimi. I can't describe her, I can't abuse her. Manake hata hizo biashara mtoto yake aliingia kama hajui. Kama hajui yeye anatumiwa pesa, nadhani mtoto yake anafanya kazi, kumbe anafanya kazi ya haramu. So mtu ambaye atatusi huyu mama atakuwa amemkosea heshima. Let's leave her. Tupate mbinu ya kupata Baba Sina Dave na Njagi, tumalizana na chorea na mambo iendelee. Mambo mengi tutaongea tukisha watch video all. Lakini Sina Dave, Mungu azidi kukaa na wewe, Mungu akupea hekima, Mungu akupea maisha marefu, Mungu akae na familia yako. Mimi ndio ombi langu, na upate ofisa Charles akirudi, tena upate ofisa mwingine ambayo unaweza fanya kazi na yeye. Sasa hii mahali maisha yako iko, uko na enemies wengi, hufai kukosa kufanya kazi wewe mwenyewe. Na hakikisheni mkipata chorea, wakupee kila kitu aliiba kwa studio yako. Tafadhali. That's the only thing I can say. May God guide you. May God guide you all my fans. Don't forget to subscribe this YouTube channel, because that's the only way you can support us. You can make us to go somewhere, or you can make us come, we grow together. Bye bye, and let's meet to the next episode. Don't forget to subscribe. Uncle Simeon, Uncle Simeon TV.